Na kusoma kwa bidii kwanza ni kusikiza mzazi. Ya pili, muende kanisani. Ya tatu, kama wasichana wako hapa, usiwahi kuwa na boyfriend ukiwa shule ya upili. Vile vile vijana, uvumilivu. That's why wanasemanga mvumilivu hula mbivu. You have to build your capacity first before uanze kutumia. Capacity ni kwa kila kitu, kwa mwili yako, kwa akili yako, kwa mali yenye utatafuta. Unasikia wasichana? Soma kwa bidii, sikiza mzazi, enda kanisani, umalize university, upate kazi yako. Huyu jamaa alikuwa Songoleta apate kazi yake, ama akuwe mwanabiashara. Muongee huko mbele sasa. Kama kuna maneno, huyu bishop na pastor atakuja asimame aseme basi hii maneno ni sawa. Lakini mkitaka kupotea, na examples wako hapa. Unaona hawa mama wamekaa hapa, wanasiana hawa. We have examples here. Hawa eh? Kuna mwenye alizaliwa mtoto hapa akiwa form 2. Mambo yake iliharibika. Wanaweza kukuambia. Kuna wenye walizaliwa watoto wakiwa standard 7. Mambo yao iliharibika. Kuna wenye walikuwa warembo sana, lakini kwa sababu wanafikiria ni warembo, anakuwa na boyfriend huyu, anakuwa na boyfriend huyu, anapotelea hapa katikati. Wasichana wengi tulisoma na hao wenye walikuwa warembo hawana maisha. Wale walikuwa sura mbaya ndio wako na manyumba na makazi nzuri sana. Si ni mzuri niwaambie ndio msiseme hatukuwaambia. So na wale walikuwa wajuaji, wale walikuwa wajuaji hata kwa wanaume wote, wengi wao walipotea. Mimi nikiwa kwa matatu nilikuwa very disciplined. Sikuwa na girlfriend. Girlfriend yangu ya kwanza nilioa akakuwa bibi yangu, kwa sababu nilikuwa naogopa ukimwi na mambo mingi. Na wenye walicheza wengi walienda. Nikiwaambia hivi, so msikize vizuri. Na ni miaka kidogo sana